Usitishwe na mtu anayesema Mungu wangu, kwa sababu shetani pia ni mungu wa ulimwengu huu. Mungu wa ulimwengu, sio Mungu wetu mimi na wewe, ila ni mungu wa hii mifumo. Shetani ni mungu wa hii mifumo. Na ndio maana sasa shetani akamwendea Yesu akamwambia, ukinisujudia nitakupa vyote, kwa sababu mimi ni Mungu wake. Mifumo hii nimeiseti mimi kwa ajili ya wema wangu mimi shetani. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba mifumo ya dunia ina mwenyewe. Rudia tena, mifumo ya dunia ina mwenyewe. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena, ina mwenyewe. Nataka usajili. Ndiyo maana unaweza kujiuliza, mbona mtu wa kimungu kabisa ambaye, ndio maana kwa mfano ukiamua ku raise funds leo ukasema Bwana mimi nachangisha tujenge msikiti, watu hawakupi hela. Nachangisha tujenge kanisa, watu hawakupi hela. Wewe changisha Miss Kinondoni, watu wanaanza kutoa, kwa sababu dunia inawajua walio wake. Kwa sababu dunia imetengenezwa kwamba chochote ambacho si chake kipingwe, na vyovyote ambavyo si vya dunia hii vipenye. Na watu wengi, na ndio maana watu wengi unaweza kuwa unapambana kwa kugangamala wewe mwenyewe kwamba sikubali, lakini ujue unashindana na mifumo. Haushindani na mtu mmoja, unashindana na agenda ambayo wakuu wa mifumo duniani wameitengeneza agenda, wengine mnaangukia kwenye matokeo ya agenda iliyotengenezwa. Kwa hiyo ukiniona mimi napigana, sipigani na mtu. Ukiniona mimi napigana, mzinga wangu wa kiroho umeelekea kwenye ile mifumo duniani, na ifumua kwa jina la Yesu. Hebu sema fumua, fumua. Because I know where it comes from. Unanisikia eh? Tupige hatua, itafumuka. Itafumuka. Kwa sababu kuna bwana mmoja alikuja, alikuwa peke yake. Alikuwa anakaa mbinguni kwa baba yake. Baba yake akatafuta namna ya kumleta, akaamua amlete, amweke ndani ya tumbo la mwanamke mmoja anaitwa Mariamu. Yule mwanamke alikuwa mwanamke wa nyumba ya 4 ya 5 pale. Ghafla bila kuwa na mahusiano na mwanamke, yule binti akajiona yuko mjamzito. Kijiji kikaanza kupiga kelele, ametuaibisha, ametuaibisha. Na yule aliyekuwa amemchumbia akaamua kumwacha kwa siri. Malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto, akamwambia Yusufu mwana wa Daudi, hofu kumchukua mchumba wako Mariamu kuwa mkeo, maana mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake mimba hii sio mimba ya kawaida. Kuna Mungu ameamua kujishusha kuwa mdogo, ameingia ndani ya tumbo la mkeo, alafu baada ya miezi 9 Mungu atatokea duniani na akazaliwa kweli kwenye holi la ng'ombe. Nataka nikwambie, sio kila kinachozaliwa ni cha kawaida. Sio kwa sababu mtu ana mama yake unawaza ni wa kawaida. Yesu alizaliwa lakini si wa kawaida. Yohana alizaliwa lakini si wa kawaida. Samueli alizaliwa lakini si wa kawaida. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu na jina lake akaitwa Yohana. Hallelujah. I want you to understand there are people living today who are inspired, empowered, induced by God to accomplish a prophetic destiny here in Tanzania. Let me say again, you might look at some people like normal people. No. Yesu alizaliwa na mimi nimezaliwa. Yohana alizaliwa na mimi nimezaliwa. Samueli alizaliwa na mimi nimezaliwa. Kwa hiyo kuzaliwa watu haimaanishi kwamba hawajatumwa na Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake anaitwa Yohana. Yohana alikuwa ametumwa kutoka kwa Mungu, lakini ana baba yake anaitwa Zakaria, ana mama yake anaitwa Elizabeti, ana kaka zake, ana dada zake, lakini ametumwa. Mungu angali anatuma watu kwa ajili ya makusudi. Amekutume wewe Tanzania ili upindue falme za dunia ziwe za mwana kondoo. Glory shout hallelujah. Mungu sio Muislamu. Mungu sio Mkristo. Mungu ni Mungu. Narudia tena, Mungu sio Muislamu. Mungu sio Mkristo. Mungu sio Buddha. Mungu sio Shintoist. Mungu sio yoga. Mungu sio Kishan. Mungu ni Mungu. Ninapoongea habari za Mungu siongei dini. Naongea habari za watu, a community ambayo imeletwa hapa duniani kwa makusudi. Wewe ulizaliwa na mama yako, lakini mbinguni kuna kusudi la wewe kuishi hapa. Umeletwa kwa kusudi kamili. Hakuna mtu wa kukuua mpaka kusudi lako litimie.
Hebu piga kelele, sema haleluya. Wanaweza kumuua mtu ambaye hana mashine ndani. Unajua nikisema hivyo, nikisema Roho Mtakatifu, kwa sababu kama hujamu experience huelewi. Mimi ndani nina kitu humu chenye uwezo wa kuniambia kaa hapa, usikae hapa, nenda hapa, usiende hapa. Mimi nina kitu. Nina kitu. Sikiliza, hebu kaa kidogo. Hata wewe ukimpokea Yesu, kuna kitu, hata kukiita kitu ni kutafuta lugha ya kuelezea, lakini kuna Mungu. Mungu Baba ndiye aliyemtuma Yesu. Yesu akatumwa, akafa, akazikwa, akafufuka. Siku alipotaka kuondoka duniani Yesu, haya ndio maneno yake ya mwisho. Anawaambia wanafunzi wake kwamba yawafaa ninyi mimi niondoke, maana nikiondoka, nikifika kule mbinguni, nitamwambia Baba awatumie msaidizi mwingine ambaye atakaa nanyi hata milele. Huyo ndiye Roho ambaye ulimwengu hauwezi kumtambua. Hey! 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 Shout hallelujah! Hey! Hey, hey, hey! The English Bible says, it is for your good that I go, because when I go, the Paraclete will not come. Hebu sema Paraclete. Paraclete hiyo ni neno la Kilatini, la Kigiriki, linalomaanisha different of the same nature. Kwamba mimi na Yesu anasema mimi nakwenda. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Nikupe siri. Sawa sawa, nakupa wewe kwa sababu umesema nakupe siri. Kwamba unajua Yesu alipokuwa physically, ina maana mkiwa naye Msewe hawezi kuwa Magomeni, kwa sababu is a physical being. Unanielewa eh? Ndio maana alikuwa Israeli, asingekuweko Nigeria. Alikuwa Israeli akiwa na Kapernaum, hawezi wakati huo huo kuwa Jerusalem. Sasa Yesu akaamua jikoboe. Hebu sema jikoboe. Natumia neno hilo uelewe, jikoboe. Maana yake hili ganda la nje niliache, alafu nivae ganda kali, kubwa, zito, pana la kimaajabu. Hili ganda naweza kuingia kwa watu wote kwa mara moja, dunia yote, na nikafanya kazi yote, na nikafanya kazi ile ile kwa kila mtu. Unaelewa sasa? Ndio maana akamwambia, look here man, it is for your advantage that I must go. Because if I go, I am going to ask my Father, and my Father will send you another comforter. Nitamuomba ndugu, unajua sasa wamemuona ametembea juu ya maji, ameponya wagonjwa, amefufua wafu, ametakasa wenye ukoma, amefanya miujiza, anaondoka. Huzuni na waingia, anawaambia kwamba ni kwa faida yenu mimi niondoke. Nikiondoka nitamuomba baba yangu, manake Yehova aliyeumba mbingu na nchi, awatumie msaidizi mwingine. Na huyu msaidizi ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumtambua kwa sababu haumuoni, lakini atakaa ndani yenu na atakuwa katikati yenu. Na huyu ndiye atawaongoza katika kweli yote, atawafundisha yote. Pakiwa na hatari atawaonya, pakiwa na baraka atawaelekeza. Ninaamuru Roho Mtakatifu awe ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Reba sake pashatapa. Shout and say hallelujah! Woo! Woo! Asema atakuwa ndani yenu. Sasa Yesu akaenda. Alipokwenda baada ya siku 40, siku ya 50, wanafunzi walikuwa mahala pamoja wamekaa, wanaomba Mungu kwa sala zao. Biblia inasema wakasikia uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kwa nguvu. Alafu wakaangalia juu, wakaona ndimi za moto zimewakalia kila mtu juu yake. Alafu Biblia inasema wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wanashangaa, rakapasetete irabakapasete, wananena kwa lugha ambayo tofauti. Na Roho Mtakatifu aliposhuka, anashuka kwa watu wote. Ina maana nikiwa nazungumza, Roho Mtakatifu yuko Uingereza sasa hivi, yuko Marekani, yuko Canada, yuko Stockholm, yuko Norway, yuko Luxembourg, yuko kila mahali. Na anakaa Na Roho Mtakatifu ni vigilant, hana mchezo. Roho Mtakatifu ndiye anayelilinda kanisa kinyume na mpinga Kristo. Roho Mtakatifu ndiye anayelinda kanisa lisishambuliwe na mpinga Kristo. Ndio maana Biblia inasema ile siri ya kuasi imekwisha kufunuliwa, lakini yuko azuiaye mpaka atakapoondolewa. Nani huyo? Roho Mtakatifu ameweka mguu wake pale, anamwambia mpinga Kristo, hautatenda kazi mpaka kanisa linyakuliwe, hautapiga chapa watu mpaka kanisa linyakuliwe, hautawekea namba 66 mpaka kanisa linyakuliwe. Na ametutia sisi uwezo wa kuyasema haya na kuzungumza. Hey, hey, hey! Woo! Woo! Hallelujah! Hallelujah! Kwa hiyo aliposhuka Roho Mtakatifu miaka mingi iliyopita, sasa hebu sema inategemea na wewe unapokuwa na fellowship na yeye. Roho Mtakatifu hana woga. Can I quickly define something for you, man? Courage is not the absence of fear, but courage is knowing the purpose of your existence and being led to follow it at any cost. Hey, hey. Ujasiri sio kukosa woga, lakini ujasiri ni kuyajua makusudi yaliyokuleta duniani na kuamua kuyatumikia kwa gharama yoyote ile. Hiyo ndiyo maana ya ujasiri. Unapomwona mtu hana ujasiri, hajui makusudi ya kuishi. Nikuulize swali. Watu wanaogopa kufa na corona, si ndio eh? Utakufa na ugonjwa mwingine baadaye. Umenielewa eh? Si unaogopa kufa na corona? Utakufa. Ukikosa ugonjwa utazeeka, utakufa. Kwa hiyo kila mtu unayemuona atakufa baadaye. Unapokuwa unaumwa, unakwenda hospitali, unalazwa, unapewa operation, unaahirisha kufa. Sio kwamba ukipewa operation utaishi milele. Kwa sababu hata Lazaro aliyefufuliwa na Yesu baadaye si alifariki. Unanielewa eh? Kwa hiyo kufa ni ujinga tu. Kusema wataniua, wataniua, utakufa baadaye. Wasipokuwa wao utauliwa na uzee. Kwa sababu kufa tumewekewa pale ni njia ya kwenda mbinguni. Lakini watu majasiri wanajua hivi, kuna siku nitakufa. Lakini je, kilichomshawishi Mungu mpaka mimi nikaletwa duniani na nikawa hai ni kitu gani? Kwani mimi ni mjanja au sina dhambi au naomba sana au nafunga sana au na akili sana? Hapana. Mbona wenzangu wengine walikufa kwenye ajali, wengine hawakusoma kama mimi? Kitu gani kimemshawishi Mungu nikawa hai mpaka leo? Unaanza kukisaka hicho kitu. Hicho kitu kinaweza kuwa cha kitaifa, hakina uhusiano na dini. Sio lazima kiwe cha kidini, cha kitaifa. Kwamba mimi ndani yangu nataka niwe waziri. Alafu niwe waziri ambaye atabadilisha mifumo, niwe waziri wa elimu atakayebadilisha mifumo ya elimu ili watu wasonge mbele. Mimi wito wangu nataka niwe waziri wa afya atakayenyoa, ambaye hatabadilika badilika kama hawa tulionao. Mimi unayatambua makusudi ya maisha yako. Mimi nataka niwe engineer. Mimi nataka niwe mhandisi. Mimi nataka niwe designer. Mimi nataka niwe na kampuni. Ukiyaelewa makusudi yako hayo. By the way, listen. When you come to the purpose of your existence, heaven backs you up. Mungu anataka kutimiza jambo duniani, na hilo jambo ameliweka ndani yako ili Mungu alitimize kupitia utu wako. Kwa hiyo unapoamua wewe kuamua nalifuata kusudi la maisha yangu, mbingu nzima, malaika wote, maserafi, wenye uhai wanne, Roho Mtakatifu, jeshi la mbinguni, majeshi yote ya mbinguni yanakuwa nyuma yako, kwa sababu yanataka utimize kusudi ambalo Mungu mwenyewe ameliweka ndani yako. Na washangaa maaskofu waoga. Shangaa sana. I wonder. Kwa sababu Mungu anataka afanye mwenyewe, ila hana mikono kama yetu. Mungu anataka afanye mwenyewe, hana miguu kama ya Askofu Gwajima. Mungu anataka afanye mwenyewe, ana macho lakini hana kama ya Askofu Gwajima.
Mungu anachofanya anasema hivi, natengeneza Askofu Gwajima, namchukua, naenda kumuingiza kwenye tumbo la Ruth mama yake. Alafu sasa baada ya mwili kuzaliwa, huyu Gwajima mimi nitakuwa ndani yake nikitumia mikono yake, macho yake, akili yake, miguu yake, moyo wake. Lakini yeye hatajua. Yeye atajisikia kana kwamba ana kiu ya kufanya mambo fulani. Kuna watu mko hapo una kiu ya design, una kiu ya biashara, lakini sio kwamba ni kiu yako. Mungu amekuwekea biashara ndani, anataka upate pesa, kuona nchi inasonga mbele, maisha yanasonga mbele. Hey, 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 hey. Kwa hiyo unajikuta una kiu ya jambo. Hebu sema kiu ya jambo. Yaani una kiu, ukiona haki imepindishwa unataka kulipuka. Unasikia yani hutulii. Lakini kuna mwingine ambaye hajapewa jambo hilo, yeye amepewa biashara tu. Yeye anajua tu kwamba Ilula unachukua nyanya malori 7. Alafu ukitoka Ilula saa 7 usiku utaingia Kariakoo 11 asubuhi. Amepewa wisdom na Mungu ili a make money kwa ajili ya familia yake na kwa ajili ya Mungu. Kuna mwingine amepewa na Mungu upenyo wa kielimu. Kichwani humo amewekewa integrated circuits ya kukumbuka vitu. Maaskofu wote tukifanyiwa mtihani sasa hivi, wote wa kanisa Katoliki, wote wa Pentekoste, wote wa Anglican, wote wa Protestant, tukifanyiwa mtihani maaskofu wote, kuna wa kwanza na wa mwisho. Wote. Kama tukifanyiwa mtihani, na mimi nikiwemo, Gwajima kaingia, Kakobe akaingia, Mwingila akaingia, Ruwaichi akaingia, wakaingia maaskofu wote, afu likawekwa desa pale. Tukaambiwa kwamba fanyeni mitihani saa 1:30. Atakuwepo askofu wa kwanza na askofu wa mwisho. Kwa nini? Kuna wengine humu kichwani hawakupewa, kuwaingiza kwenye mtihani ni kuwasumbua. Kuna wengine kichwani wamepewa, kuna wengine kichwani kama hana sana, ukiingia kwenye anga lake anakukoboa vibaya sana. Kuna wengine hata kuongea hajui, mpe karatasi kuandika, utaona. Akiweka dissertation pale, akiweka thesis pale, akikuandikia concept paper pale, unakubali, msemeshe hawezi kusema. Lakini kuna wengine wametengenezwa na Mungu, wako. Ukimwangalia hivi kama mjinga mjinga hivi, lakini msemeshe, atakusemesha kwa herufi kubwa kubwa. Kila mtu amezungumza na Mungu. Hata wanadamu wako namna hiyo. Cha muhimu, heshimu kilichowekwa ndani ya mwenzako na Mungu. Ndani yangu Mungu ameweka kitu ambacho wewe huna, na ndani yako Mungu ameweka kitu ambacho mimi sina. Vitu hivi tunavitumia kwa kufaidiana sisi kwa sisi. Wewe unajenga hapa, mimi najenga pale. Wewe unainua huyu, mimi nainua pale. Ndiyo kazi ya Mungu. Sema amen. Sasa mifumo, nisikilize vizuri sasa. Mifumo ya ulimwengu. Shetani yuko hapa duniani. Mwambie mwenzako shetani yuko hapa duniani. Rudia tena. Rudia tena. Nataka sasa nisome maandiko kadha wa kadha yanayomuonyesha shetani yuko hapa duniani. Alafu baadaye nitamalizia na jambo ambalo nataka kuliaddress. Sawa sawa eh? Wewe umenielewa? Shetani yuko hapa duniani. Nitasoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 6, sorry, Luka sura ya 4 na mstari wa 6 hadi wa 7. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia mbele yangu, basi wewe ukisujudia mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yako. Huyu ni shetani. Wamekutana na Yesu physically hivi. Wangapi wanajua Yesu ni Mungu? Hata mimi najua Yesu ni Mungu. Lakini shetani anamwambia Yesu hivi. Kwanza amemwambia nitakupa enzi yote hii, yani cosmos, world system, ila uniabudu. Hebu sema ila uniabudu. Shetani anamwambia Yesu kwamba Bwana, sikiliza, mifumo ya dunia nitakupa wewe, ila tu uniabudu kwa sababu imo mikononi mwangu. Hawakubishana na Yesu. Yesu hakumwambia pepo mchafu toka hapa. Alichokataa Yesu ni kuabudu. Yesu alisema siwezi kukuabudu Bwana.
Tunaanza kuona kumbe mifumo imo mikononi mwake na yeye huwapa watu kama anavyopenda. Shetani anasema hivyo. Anasema nampa mtu kama anavyopenda, mifumo ya dunia. Yesu akasema ondoka zako. Lakini unamuona Ayubu kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya pili. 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 Ayubu sura ya pili, tusome kwa bidii. Inasema hivi, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Wawili hapo wamekutana, Bwana na Shetani. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Ayubu sura ya pili mstari wa pili. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani. Anatoka wapi? Kuzunguka zunguka wapi? Sio sasa hapo ni world. Sio anazunguka zunguka ulimwenguni, duniani. Sio cosmos, duniani. Kwamba kwenye dunia hapa shetani anamwambia Yesu Mungu kwamba anazunguka zunguka. Alafu unazungukia sehemu gani? Amesema mpaka anapozungukia. Anasema hivi, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na huku na humo. Umeelewa maana yake? Shetani anatoka, hebu sema huku na huku na humo. Na maana sana maana sema huku na huku na humo. Shetani hata anasema hivyo. Anasema huku niko, huku huko na humo. Ya muhimu sana hicho, hebu sema na humo. Yaani shetani huku yupo, huku yupo na humo. Maana yake anasema kwamba nafanya kazi nje na nafanyia kazi ndani. Naweza kumshawishi mtu kutokea nje, naweza kumshawishi mtu kutokea ndani. I work from within and from without. Anasimamia mimi bwana nazunguka zunguka huku na huko na humo. Sikiliza vizuri sasa. Utaangalia kwenye Ufunuo tunaona kumbe shetani akitaka kufanya kazi anafanyia nje ya mtu au anafanyia ndani ya mtu. Ndio maana utaona mahali kwa mfano ndipo Ibilisi akamshawishi Daudi kuwahesabu watu. Daudi ni mpakwa mafuta wa Bwana. Lakini shetani kutokea nje anakushawishi, anakupa mawazo, anakupa fikra. Shetani hana mwili kama mimi. Kama ambavyo Mungu ili afanye kazi lazima aingie ndani yangu, shetani naye ili afanye kazi lazima aingie ndani ya mtu. Unamwona mtu kiu yake ni mambo ya Mungu, Mungu yuko ndani yake. Unamwona mtu kiu mambo yake ni ya dunia, shetani yuko ndani yake. Kwa shetani anafanya kazi kupitia watu. Hebu sema tena, shetani anafanya kazi kupitia watu. Unakuwa na kiu ya uovu, kiu ya kusengenya, kiu ya kuharibu, kiu ya kusuta, kiu ya kuua, kiu ya kuangamiza, kiu ya wivu, kiu ya fitina, kiu ya uongo, kiu ya kutega sumu, kiu, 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 kiu. Sio wewe, ni shetani anafanya kazi kupitia wewe. Unanielewa eh? Tupige hatua moja hapa hapa. Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 12. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12. Inasema hivi, 12:12 nasema, mstari huu unafahamika sana watu wengi wanaosoma Biblia. Ufunuo 12:12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa kuwa yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Nirudie tena. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu. Ole wa kina nani? Nchi na bahari. Shetani amefanyaje? Amekuja kwenu. Kina nani? Nchi na bahari. Na ana hasira nyingi, anajua ana muda mchache. Ukisoma pale chini nasema, lakini wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wake, ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Haleluya. Kwa hiyo tunagundua shetani yuko duniani. Sasa anafanyaje kazi shetani duniani? Anamuingia mtu.
Luka sura ya 22 mstari wa 3, shetani anamwingia mtu. Luka sura ya 22 mstari wa 3, nataka kumalizia. Luka sura ya 22 mstari wa 3, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Mtume, hawa ni mitume wa Yesu. Shetani ameingia ndani ya mtume mmoja wao. Sio mimi. Inasema kwamba shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale mitume thenashara. Yaani shetani akaona kwamba mimi sasa shetani niko kama upepo, niko kama hewa tu, nitamuuaje Yesu? Akaangalia angalia, kuna mtume amezagaazagaa hapa. Akazama ndani yake. Shetani akazama ndani ya mtume. Mtume, shetani alipoingia ndani ya mtume, mtume akaanza kuwaza mawazo, hivi huyu mtenda miujiza ukimuuza sio bei kweli? Mawazo yanamjia, lakini yametokana nini? Na shetani kuzama ndani yake. Mwangalie jirani yako. Yeye, lakini Yuda hajui. Mawazo yanaanza kumjia tu kwamba hivi kweli mtu anatembea juu ya maji, hawezi kupata mtu wa kumnunua kweli? Anajiuliza hivyo. Na ungemuuliza angekupa analysis kwamba bwana, you see, according to me the guy is walking on water and I think there's some principles, Archimedes principles and the law of rotation. Yani ile principle ya kuzama na kuelea anayo huyu, ni hata na bei kweli huyu. Anamuona Yesu anabadilisha maji anakuwa wine, anawaza huyu jamaa ukimuuza mahali tatizo la vinywaji limeisha. Anamuona Yesu anafanya miujiza, mikate mitano inalisha watu 5,000. Anasema nikimuuza mahali shida ya njaa ndio kwa heri. Anamuona Yesu anafufua wafu, akasema nikimuuza jamaa huyu maana yake mambo ya mauti, akapata na bei. Anawaza ni yeye, kumbe ameingiwa. Waza unacho, uwe mwangalifu unachowaza. Unaweza kuwa umeingiwa na jitu hapo. Na amuru walioingiwa na shetani, hama kwa jina la Yesu. Lakini wewe huwezi kujijua kwamba sio wewe. Biblia inasema alipoingiwa tu hapa akatoa kile kilichomwingia, akaenda kwa wakuu wa makuhani. Eh bwana, unanikumbuka mimi? Sema ndio. Yule jamaa yangu tunayetembea naye mnamkumbuka? Yupi? Yesu wa Nazareti. Ah, sawa sawa. Nataka kuwauzia. Unataka kuwauzia, lakini akili sio ya kwake. Nikasema sasa, unapoona mifumo ya dunia inaweza kuingiwa na shetani kwa lengo la kuwateketeza watu duniani. Mifumo ya dunia inapoingiwa, ni mtu mmoja anaingiwa, anaanza kumwaga sera zenye lengo la kuangamiza watu. Tunaagiza kuanzia leo, uliyeingiwa kwenye mfumo wa dunia, tunamwamuru Lucifer akutoke kwa jina la Yesu. Sema toka! Nikwambie jambo. Jamaa wakamwambia kwani shilingi ngapi? Wakaanza kubagain vipande 100, akasema ah. Wakasema juu sana bwana, fanya 50. Ah, juu sana bwana, 45. Walipofika kwenye 30 akasema sawa. Kumbuka akawaambia sasa twendi niwapendeni niwapeleke, najua ratiba yake. Kwa sababu hawa mabwana hawajui mida ya jioni Yesu anakuaga wapi. Yuda anajuaga jioni jioni kama saa mbili mbili anakuwa kwenye ibada ya jioni kwenye bustani ya Gethsemane. Kaingiwa na shetani, anataka aitumie ile ratiba ya kawaida kumwangamiza Yesu. Haangamii mtu hapo. Haangamii mtu hapo. Ameingiwa na shetani, anataka atumie dawa za kawaida kuangamiza watu. Haangamizi watu hapa. Kaingiwa na shetani, anataka atumie ule utaratibu wa kawaida kumuua Yesu. Kilichotokea, akamwambia Bwana, twendeni wapeleke. Kabla ya pale shetani ameshamwingia Yuda. Yesu akamwambia wanafunzi wake, twendeni tukale chakula cha pamoja. Inaitwa sapa, chakula cha usiku.
Wamekaa mezani pale. Yesu naye alikuwa na mashine kama ya kwangu. Walipokuwa wanakula, anapomwangalia Yuda anaona kuna kitu kizito kimemwingia ndani, ila yeye hajui. Anapomwangalia Yesu, anapomwangalia Yuda, anamuona Yuda, lakini kuna roho ya shetani imekaa ndani yake. Kuna namna ambayo sisi tunaweza kujua. Unamwangalia mtu, matendo yake, maneno yake, alivyokuwa zamani na alivyo leo, unajua kuna kitu kimemwingia huyu mpendwa wetu. Yesu akasema hivi, unajua nyie wanafunzi wangu, kuna mmoja wenu kati ya hapa lazima atanisaliti. Wanafunzi, he? What? Sema kuna jamaa yenu kati ya hapa, mko 12, jamaa yenu tena ataniuza kwa hela ni uwawe. Wanafunzi wakasema sio mimi Bwana. Wote na Yohana na Yuda. Na Yuda, sio mimi Bwana, sio mimi. Soma Biblia. Sio mimi Bwana, sio mimi Bwana, sio. Kwa sababu gani? Ukiwa umeingiwa na kitu huwa hujijui. Ila unakuwa unafanya mambo hayatokani na wewe. Ukikaa unasikia mbona nimefanya hivi, ni nguvu inakuendesha ndani yako. Kama ambavyo mimi nikiwa na Roho Mtakatifu siwezi kuacha baadhi ya mambo kwa sababu kuna nguvu inaniongoza ndani. Ndivyo hivyo mtu ambaye ameingiwa na jini au pepo au joka au mzimu au shetani au kibwengo au kidubwana, anakuwa anaongozwa ndani lakini yeye hajui. Ninaamuru pepo wachafu wanaokuongoza kwenye umaskini, hama ndani yao kwa jina la Yesu. Sasa sema Yesu akasema mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wote, kwani ni mimi Bwana? Ni mimi Bwana, niyo mimi Bwana. Yesu akasema sio na wasiwasi. Wana bakuli moja. Yesu akasema Bwana, yule nitakapomega tonge hivi, tunapochovya kwenye mboga, nitakayechovya pamoja naye. Walikuwa wanatumia bakuli kubwa, bakuli na nyama mle ndani na kila kitu. Sasa kila mtu anakata mkate, mnachovya kwenye ile bakuli la nyama. Yesu akasema nitakayechovya naye ni huyo huyo. Wanafunzi wote wakarudi mikono nyuma, wakasema Wakawa wanachovya kwa tahadhari. Unashika tonge afu unachovya haraka haraka, unatoa, unasema asante Yesu, sio mimi. Unatafuna tafuna kidogo tena, unaangalia tena kidogo, Yesu amejisahau, unachovya tena. Yuda na yeye akafanya hivyo. Yuda alipopeleka tonge tu, Yesu anaye ta. Biblia inasema Yuda akakasirika kwamba mnanisingizia, wacha sasa nifanye kweli sasa. Mnanisingizia mimi, nilisema sio mimi. Ile hasira hiyo shetani anaikuza. Mnanisingizia wacha nishu. Akaondoka. Akamwambia Bwana 30, twendeni niwapeleke kwa jamaa yangu. Akaondoka na wanaokwenda kumnunua Yesu. Hawajui, wakamuuliza mzee, hatumjui sura yake. Yaani hawamfahamu Yesu. Kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa wote ni kabila moja. Walikuwa wote ni Wagalilaya. Ile zungumzo yao inafanana. Sasa wakamataji hawamjui Yesu sura. Yuda akawaambia mimi namfahamu sana. Nitakapofika hapo nitajifanya namsalimia. Alafu safari nitamkumbatia, alafu nitambusu, baba utukufu. Nitamwambia salamu labi. Sio kila busu linamaanisha kupendwa. Kuna busu la mauti. Mtu anakukumbatia lakini anakulia target. Ninaamuru yote wasambaratike kwa jina la Yesu. Wanaokulia target wasambaratike kwa jina la Yesu. Basi wakaenda, wakafika pale, wamebeba na chenge, ilikuwa ni usiku, wana mienge. Yesu akawaambia, nyie mmekuja mmebeba na chenge, mimi ni mnyang'anyi? Kwani mimi si nilikuwa pamoja na nyie hekaluni siku zote nafundisha? Alafu Yuda yuko tu anamfuata Yesu. Anamkumbatia Yesu, anamwambia salamu labi. Labi maana yake ni mwalimu. Yesu akamnongoneza Yuda. Wewe na wewe una mambo. Unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Yesu anajua. Anajua Unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumruhusu? Akamwambia, ole wake yeye amsalitie mwana wa Adamu, atafungiwa jiwe la kusagia na kutoswa kwenye bahari. Wananongonezana pale. Yuko anasema nimeshagundulika. Ambia unanisaliti kwa kunibusu. Alafu wakati wanasalitiana pale, wakasogea kumkamata Yesu. Mwanafunzi mmoja, RP mmoja, mwanafunzi mmoja wa Yesu alikuwa na panga. Mimi nashangaza wanafunzi walikuwa na panga za nini? Alikuwa na upanga. Wale walipomsogelea Yesu, mwanafunzi mmoja akachomoa panga yake, akafyeka. Akafyeka nini? Akafyeka nini? Akafyeka nini? Sikiza mimi nikupe philosophy ya kweli. Ni ngumu sana ukiwa na panga kulenga sikio. Na hakuna mtu ambaye anaweza kutupa panga analenga kufyeka nini? Sikio. Ukifyeka sikio, utafyeka na bega. Unanielewa eh? Kwa hiyo yule mwanafunzi lengo lake ilikuwa kukata kichwa. Sasa yule anayekatwa akalala hivi, upanga ukaondoka na sikio. Sasa sikio likaanguka chini. Liko chini pale. Yesu akaangalia akamwambia Petro, hatufanyagi hivyo. Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako arani mwa, sio tupa. Sio tupa. Unielewe? Umetumia vibaya leo. Ziko siku za twaeni upanga wa Roho ambao ndio neno la Mungu. Haleluya. Akamwambia rudisha upanga wako alani mwako, maana kila anayeua kwa upanga naye atauawa kwa upanga. Kwa hiyo mtu anayekuua kwa sumu atakufa kwa sumu, anayekuua kwa majambazi atakufa kwa majambazi. Ndiyo kanuni ya Mungu. Alafu Yesu akaliokota sikio kwenye mchanga, limejaa mchanga, bila shaka akalipuliza, alafu akalisogeza kwa jamaa akambandikia, likajaa kama kawaida. Lakini cha kushangaza, wale wakamataji hawashangai kwamba sikio lilikuwa liko chini. Huyu jamaa tuliyekuja kumkamata ameliokota sikio, amelirudishia. Huyu jamaa wa kawaida sasa anaweza kutunyofoa masikio huyu? Kwa nini hawashangai? Shetani akikuingia huoni chochote. Ndio maana unaweza kuwakuta watu, kuna kitu kinaitwa Stockholm Syndrome. Hebu sema Stockholm Syndrome. Unaweza kwenda ku Google Stockholm Syndrome. Stockholm ni ule mji mkuu wa Denmark. Ukigoogle Stockholm Syndrome ni kwamba ni syndrome ikimwingia mtu anakuwa loyo kwa mtu aliyemteka. Yaani ni hali na kuingia mtu, kuna mtu amekuteka, anaondoka na wewe anakutesa, unajikuta umekuwa loyo kwake kuliko watu wanaokuja kukuokoa. Inaitwa Stockholm Syndrome. Kuna watu unaweza kuambia jamani mtakufa. Wanakufa lakini wanaendelea naye tu. Wanakufa lakini wanaendelea naye tu. Mtakufa, wanaendelea tu. Inaitwa Stockholm Syndrome. Unakuwa loyo kwa, yani wanakuokoa watu lakini unaambatana mtesaji wako. Siku mbili zimepita, Reuters walitangaza kwamba Tokyo wameamua kususpendi chanjo milioni 1 na ushehe kwa sababu wamegundua kwamba chanjo hizo zina vitu vingine ambavyo si chanjo. Ndiyo maana mimi na maintain hachanjwi mtu hapa. Hachanjwi mtu hapa. You see, it was so amazing. The Japanese government discovered in the Moderna vaccine there's something more than vaccine. Wamegundua kuna particles. Angalia hata kwenye mtandao, hata BBC walitangaza siku tatu zimepita. BBC wametangaza kwamba Wajapani wamesitisha hiyo chanjo kwa sababu wamegundua ndani ya chanjo kuna vitu ambavyo hawavielewi. Na Japani wana teknolojia.
Sisi hapa sisi tutagunduaje? Msimamo wangu mimi uko pale pale. Hachanjwi mtu hapa. Sasa wameamua kususpend. Wengine wanasema ziko contaminated, wengine wanasema zina iron particles, zina vyuma ndani yake. Wa Japan. Japan kiteknolojia wako juu. Wamegundua kwamba kuna kitu. Sisi kiteknolojia tuko mahala petu. Sijui kama tutagundua au tutagundua. Lakini wale wamegundua pana, wamesuspend wachunguze kwanza. Wanasema lakini kitu hiki ni zaidi ya chanjo. Ukiniona mimi napiga kelele, napiga kelele, uelewe napigia kelele kitu. Hasa kwa washirika wangu. Mimi siwezi kuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu ni waache watu eti watu wapigwe chanjo, baadaye watu waumie. Alafu watu wale mimi nimekuwa nao ndani ya miaka 25. Nimekuwa hapo unapopaona hapa for 25 years. Niko na watu zaidi ya 2,900,000. Ni waache eti wapigwe chanjo bila kuwaonya? Hapana. Lazima niwaonye watu wangu. Lazima niwaonye watu wangu. Chanjo ni hiari. Chanjo ni hiari. Anayependa nenda, ila sisi hatuchanjwi. Na anayechanjwa asimchukie asiyechanjwa, na asiyechanjwa asimchukie anayechanjwa. Sisi ni taifa lote la pamoja, kila mtu achague cha kwake. Lakini ikumbukwe kwamba alikuwepo mtumishi wa Mungu aliitwa Askofu Gwajima, alitoa maonyo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu, akaambia msichanje na ukachanjwa. Sasa hivi nimeanza kupata message za waliochanjwa. Nimeanza kupata sasa hivi message za waliochanjwa. Sikwambii zinasemaje, lakini nimeona niwe na ujumbe na wao. Kama ulichanjwa na unaona sasa hivi una matatizo, njoo kwa Bwana, njoo kwa Mungu. Tumuombe Mungu rehema kwa ajili yako. Haukujua, haukusikia. Let me tell you something. God is not Christian. God is not Muslim. God is not Hindu. God is not Christian. God is God. He is God of everybody. Ni Mungu wa kila mtu. Na anawapenda watu wote. Hana dhehebu, hana dini. Madhehebu yalimkuta, madhehebu yatamwacha. Dini zilimkuta, dini zitamwacha. Elimu ilimkuta, elimu itamwacha. Mungu ni Mungu. Kwa mimi ndugu zangu, siku tatu zilizopita BBC walitangaza, hata ukiingia kwenye mtandao angalia Reuters. Reuters ni shirika la utangazaji maarufu, limesema wa Japani wamegundua chanjo milioni zina particles ndani. Na wamesitisha waanze kuchanganua kwanza. Ni wa Japan. Wa Japan. Sisi Wasukuma, sisi Wajita, sisi Wahaya, sisi Wanyakyusa, sisi Wandendeule, sisi Wamakua, sisi Waha. Halafu Gwajima mkorofi. Mimi ni jasusi la mbinguni. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Mimi niko tayari. Niko tayari kwa lolote. Isipokuwa jambo moja tu, sifi. Haya mambo mengine yote niko tayari. Wala sina wasiwasi. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Naonea haya ikiwa, rudia nasema ikiwa, sema ikiwa ikaja kutokea miaka mitatu minne, Watu wakapata madhara na mimi nilikuwepo. Mbele za Mungu ataniuliza, kwa nini hukuchukua hatua? Na mimi jibu langu, niliogopa watu. Ataniuliza, haukusoma? Imeandikwa usimwogopee auae mwili peke yake, bali waogopeni wenye uwezo wa kuua mwili pamoja na roho. Akiniuliza, sikukupa roho ya utumwa iletayo hofu, lakini nilikupa roho ya wana. God has not given us the spirit of fear, but of power. We will not be shaken. We will not be intimidated. We will not be afraid. We will not be afraid, I say. Ninaamuru mtu yoyote mahala popote ambaye una complication kwa sababu ama ulichanjwa popote pale, ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Natuma nguvu ya kuamka kwako kwa jina la Yesu. Navunja vipande vipande kazi za shetani ndani ya mwili wako. Pokea afya kwa jina la Yesu. Twende kidogo. Nataka kumaliza sasa. Kwa hiyo mifumo ya dunia kwenye mataifa makubwa makubwa imetengenezwa ili ilete matukio yatakayofanya mataifa yao yapande na mataifa mengine yashuke. Kila jambo unaloliona, uwe ni ukimwi, iwe ni Ebola, iwe ni SARS, iwe ni vita mahali, iwe ni nchi kuporomoka, ni mambo yametengenezwa kwa ajili ya uzuri wa mataifa makubwa. Mataifa makubwa yana mipango ya miaka 100, miaka 200. Ili yaweze kuendelea kuwa kwenye hadhi yake, lazima yanakuwa na mipango, mataifa yaporomoke yenyewe yaendelee kushikilia status yake. Bahati mbaya mataifa ya Kiafrika huwa tunaangukia kwenye kuwa waathirika. Waathirika wa agenda za kutoka magharibi. Magharibi inakuwa na agenda yake. Kuna mshirika wa magharibi anaitwa Mwingereza, ambaye karibu kila kitu kinatokea pale. Wanakuwa na agenda zao zinapikwa, zinasukwa na mashirika yao ya mifumo yao inasuka mambo. Lakini shetani yuko ndani ya mifumo. Alafu unaona kitu kinaanza polepole tu. Mimi sikuwahi kuwaza. I always thought kwamba dunia ni kitu imara. Nikagundua dunia ni vulnerable. Kumbe dunia imeshikiliwa na watu wachache tu. Na wala kinachoangusha dunia sio serikali moja. Ni watu wenye nguvu kwenye mifumo ya dunia. Watu wenye nguvu kwenye mifumo ya habari. Wewe usifikiri anayetuangusha ni Marekani au Uingereza. Ni watu binafsi. Unamwona Google yuko pale. Unamwona WhatsApp yuko pale. Instagram yuko pale. Amazon yuko pale. Shirika la Afya Duniani liko pale. Wazito wako pale. Wenye pesa wako pale. Kina nani wako pale. Kina John Soro wako pale. Yaani ni binadamu kadha wa kadha wenye agenda zao, ambao wanasema sasa tuteke dunia. Wanaanza agenda zao, hey, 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 hiyo hiyo inakuja, hiyo hiyo itakuja ya pili, itakuja lete ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Na laiti wangesikia maneno yangu. Hamjachelewa. Hamjachelewa, mngesikia maneno yangu. Lengo la dunia ni kwamba objective ni kuchanjwa. Yaani malengo ya vyote tunavyoviona ni kuchanjwa. Na kuchanjwa sio kuchanjwa upone. Kuchanjwa ili uwekewe vitu vitakavyokufanya udhibitike. Control. It's not a vaccine eti upone. Upo amna. Naongea duniani, mtu namshangaa unanirukia mimi wakati gani naongea duniani. Come on. Ndio maana nikasema unawauliza, nikichanjwa sitavaa barakoa. Vaa. Nikichanjwa sitaambukizwa, utaambukizwa. Nikichanja sitaambukiza, utaambukiza. Nikichanjwa ikija wimbi ingine sitapigwa, utapigwa. Chanjo ya nini sasa? Unamuuliza sasa chanjo ya nini kama na mimi napigwa kama wanavyopigwa? Maana yake chanjo ina kazi nyingine.
Ambayo ndio hiyo mimi ndio inanipa maswali sasa kwamba je, tumeshawahi kuwaza hivyo kwamba hivi unachanjwa afu bado unavaa barakoa, unachanjwa bado unaambukizwa, unachanja bado unaambukiza, unachanjwa bado likija wimbi lingine na kupiga, na hii chanjo inakukinga na aina mojawapo ya virus. Variant mwingine akija, yani unachanjwa mmoja unamshinda, akija wako wengi, sasa zitakuwa ngapi? Naambia utachanjwa booster. Akija mwingine booster ya tatu, booster ya nne. Hey! Kaka. Lakini wewe hujui, sio tatizo la Tanzania. Ni kule ilikotokea. Wala usimlaumu rais wa Tanzania, sio. Kule ilikotokea imesukwa. Wale wenye mamlaka za kifedha, wenye kwenye mfumo wa uchumi, kwenye mfumo wa insurance, kwenye mfumo wa fedha, kwenye mfumo wa benki, kwenye mfumo, wamesuka watu kule ndani, huwezi kupenya. Kwa mataifa yanakuwa yanadondokea pale tu, yanadondokea pale tu, yanadondokea pale tu. Hakuna taifa ambalo limeamua kuchukua msimamo tofauti. Mkichukua msimamo tofauti mtateswa na wazungu kwa muda tu. Kwa muda tu. Mkiamua kuchukua msimamo mkasema tunachukua msimamo dume. Sasa tutasafirije? Wanaosafiri chanjweni mwende, hatuwakatazi. Mimi nitakwenda Dubai, chanjwa uende. Kwanza mpaka sasa hivi hakuna nchi ambayo wanasema huwezi kwenda kabla hujachanjwa. Ni uvumi tu. Nchi zote unakwenda. Hakuna nchi ambayo imesema usipochanjwa huji. Marekani hawajachanjwa wengi tu. Tusijitie hofu. Tuwe makini, tuangalie. Itakuwaje baadaye kama ikiwa na matatizo? Itakuwaje? Umenisikia eh? Jumanne hii mimi nitakuwa na mahojiano. Sikiliza vizuri. Nataka kupanua ufahamu. Yule aliyekuwa mkurugenzi wa Pfizer, iye Pfizer chanjo, rafiki yangu. Na yule aliyegundua hiyo mRNA technology, rafiki yangu. Unanielewa eh? Mimi nakwambia najua kuna vitu siwezi kuongea kwenye public. Nimeamua Jumanne hii tutakuwa na Zoom meeting na wao. Aliyegundua hii chanjo yenyewe pamoja na huyu mkurugenzi mkuu wa Pfizer, tutakuwa na Zoom meeting. Nitakupa link kama ukitaka naye uingie. Tuongee, tuwahoji. Unanielewa eh? Nitatoa linki kwenye Instagram yangu. Nitatoa linki, ukifika muda ule ukiwa na Zoom unagonga pale, tunaungana wote. Hata kama tukiwa 200 au 300, na mtu yote anayebisha na wewe njoo hapa ukutane na manguli wenzako sasa. Unaelewa eh? Na wewe utoe data zako. Tunajadili sio kwa lengo la kupinga, tunajadili kwa lengo la kuimprove. Umesikia eh? Na hakuna kujificha kusema kwamba waacheni wajadili, wakija hapa tutawashughulikia. Hashughulikiwi mtu hapa. Mimi nina conviction ndani yangu. I have a deeper conviction. Something is wrong somewhere on the global. Kuna kitu hakiko sawa mahali fulani. Kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu unapoangalia literature zote, yani literature zote zinaongea survival rate ni almost 90, ni 89%, yani survival rate. Yani ule uwezo wa kusurvive bila chochote ni almost 89%. Kwa watu wenye age ya kuanzia miaka 55 kushuka chini, survival rate ni kubwa sana. Sasa kijiuliza mifumo ya ulimwengu ina kitu chao. Sikiliza vizuri. Hii sio mambo ya Tanzania. Mifumo ya dunia inataka kushusha mataifa. Kuna mataifa kwenye hii issue ya corona yataishia kuwa extended campus of another country. Kuna mataifa kwenye issue ya corona duniani hasa ya Kiafrika yataishia kuwa tawi la nchi nyingine, kwa sababu mtaporomoka hujawahi kuona. Mimi natoa mfano, kwa mfano, kwa mfano, kwa mfano, kwa mfano. Ni mfano tu. Ni mfano tu. Ni mfano tu. Kwa mfano. Mfano. Ikatokea kwa mfano mimi nimechanjwa. Sasa siwezi kuhubiri. Ndiyo imekuwa nini sasa? Au wewe umechanjwa alafu huwezi kukumbuka. Kwa mfano, mtu aniambie kwamba okay, Bishop Gwajima, madhara ya chanjo hii ndani ya miaka miwili haya hapa.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho hakina side effect duniani. Hata Panadol ina side effect. Kila kitu kina side effect. Mbona hamsemi side effect ya hiki kitu? Nyinyi mnasema tu faida tu. Kila kitu kina side effect. Kila kitu. Yaani kila dawa unayomeza pamoja na kwamba inatibu, kuna jambo fulani inaharibu. Everything has side effect. Sasa hii side effect yake itakuwa ni nini? Kwa namna gani? Na inaweza kuwa miaka miwili ijayo itakuwaje? Angalau research basi. Unafanya, unasema kwamba bwana, unajua content ya hii dawa inaitwa fulani. Na action mechanism yake ikiingia ndani ya mwili wa mtu inafanya hivi, nafanya hivi. Baada ya miaka miwili mtu atakuwa hivi. Baada ya miaka mitatu, mitano, hapo baadaye watakaozaliwa na yule aliyechanjwa wanaweza kuwa hivi. Hii tuchague. Mataifa yanaendeshwa hivyo duniani ya watu waangalifu, lakini movement ni ya kidunia. Yaani movement ni ya kidunia, unasema chanja, chanja, kuna wimbi la tatu, wimbi la tatu, hey, hilo, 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 wimbi hilo, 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 hilo. Yaani sio Tanzania tu, duniani kote. Mnayaonaga wapi hayo mawimbi? Sio Tanzania tu, duniani kote. Yani wimbi lingine la nne, la nne hilo, nne, inakuja. Alafu lile wimbi wanakuwa wanajua na jina la virus. Hata kabla hajatokea unasema itakuwa zera. Jamani, mnatubatiza kwa moto. Mimi nashauri, our country is a democratic state, is a secular democratic state. Na rais wetu amesema chanjo ni hiari. Anayetaka kuchanjwa uchanjwe, asiyetaka kuchanjwa acha, lakini tunakaa kwa pamoja kama ndugu. Aliyechanjwa kikuzingua, njoo hapa nikusaidie tena, ila nitakwambia nilikuonya. Na asiyechanjwa usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Na nina mpango, naongea na watu wa uongozi hapa, wafungue nutrition center. Nataka tufungue mahali nutrition center kubwa, imejaa vitamin kutoka hapa mpaka kule. Tuweke pale wataalamu wa nutrition pale. Mtu unakwenda pale unashauriwa, unaambiwa bwana, kama unataka zinki hapa, kama unataka calcium hapa, kama unataka vitamin C hapa, kama unataka D hapa, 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 nutrition center. Tuwasaidie watu wetu wasio na uwezo. Unaingia pale unachukua nutrition zako, vitamin zako, unafanya mazoezi. Fanya mazoezi, piga push up ya kutosha nyumbani, kimbia nyumbani, kula machungwa ya kutosha, mapapai ya kutosha, mapera ya kutosha, yana vitamin C. Immunity uliopewa na Mungu ni zawadi ya ajabu. Narudia tena, immunity uliopewa na Mungu ni nini? Zawadi ya ajabu. Tuna kinga ndani. Ndani ya mtu kuna kinga tumepewa na Mungu. Na hii kinga ndiyo zawadi Mungu aliyotupa, tuko nayo. Ina nguvu kuliko kinga yoyote ile. Sasa hebu sema eh. Sema eh. Kwa mifumo ya dunia imetengeneza kitu cha kuyafanya mataifa yaangukie pahali. Mataifa yakireact hivi, wanajua kabisa taifa likiingia kwenye 18 zetu linaangukia pale. Taifa likigoma linakwenda pale. Na ndio maana mimi nasema hivi, kwenye mataifa kunatakiwa kuwa na vitu kama vitatu hivi. Cha kwanza kinaitwa medical intelligence. Hebu sema medical intelligence. Yaani majasusi wa eneo la medicine wa Kitanzania. Hawa majasusi wa eneo la medicine wa Kitanzania, kila kitu kinachokuja Tanzania wanakitafuta kimetoka wapi, kimetengenezwa na nani, kiwanda gani, content yake ni nini, achievement yake ni nini. Kila kitu kinachokuja wanaiambia mamlaka kupitia milango ya nyuma, bwana mzee, hii iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati watu wengine wanapiga kelele ni dawa, ni dawa, huku viongozi tunajua sio. Medical intelligence. Watu kabisa tunawasomesha ambao wanalilinda taifa letu na prescription protocol za shirika la afya duniani. Kwa sababu shirika la afya duniani wajanja wanaweza kutoa protocol ambayo sio.
Alafu cha pili, economic intelligence. Kwamba ili kiuchumi tufanye fanyeje ili tupande kiuchumi. Kundi kabisa la vijana wa Kitanzania ambao wanajua economic intelligence, intelligentsia ya uchumi. Ili nchi yetu ipande kiuchumi, nani anatusumbua? Tufanyeje? Nani amekandamiza? Nani ametuwekea mkono? Nani anatutesa? Tunakuwa na miaka kama 100 ijayo ya Tanzania mpya ijayo. Kwa hiyo tunakuwa tunaamua mambo kulingana na analysis na upembuzi wa hiyo kitengo chetu cha mambo ya kiuchumi. Jambo la tatu, diplomatic intelligence. Diplomatic intelligence. Diplomasia ya uchumi ina mambo mawili tu. Ina mahusiano na biashara. Kwa hiyo kunakuwa na kitengo kabisa cha watu wenye kuanalyze, ambao wakianalyze wanasema bwana, taifa fulani ni adui yetu kiuchumi. Tunakuwa tunajua kikitoka mahala fulani chetu, kikitoka kule hatutaki. Utaona nchi ile mifumo ikiimarishwa katika nchi. Nchi inaimari. Muone Marekani ana shirika inaitwa CIA. CIA liko kila mahali, hata hapa wapo. Ukimwangalia usoni tu unaona ni huyo pale. Amekuja kuangalia, muangalie Dar es Tanzania juu ya colonization. Nani anayepinga? Na pinga unifanyi kitu. I am protected by the blood of Jesus Christ. Yes. Warusi nao wana shirika lao, liko duniani kote. Waingereza wana shirika lao. Wayahudi wana shirika lao. Wajerumani wana shirika lao. Mashirika yao yanafanya kazi duniani kote. Yanakuwa yanaangalia, yananusanusa, yananusanusa. Wewe usione umeomba kuomba visa ubalozi wa Marekani, wakasema hawakupi. Wanajua wewe ni nani. Wanamjua babu yako mpaka mama yako. Kwa hiyo kunakuwa na intelligence ili kwamba mataifa ya dunia ya Kiafrika yasiangukie kwenye shimo lililotengenezwa na wazungu bila kujua. Kama hakuna hiyo, mnatumbukia kwenye shimo vibaya mno, sababu hamjui. Sasa hivi tunabishana hapa. Gwajima anawagomesha watu kuchanjwa, kwa hiyo ashughulikiwe. Tunaishia hapo, lakini kusema kwamba hebu tufanye hivi. Tumwite huyo Gwajima, tumwambie alete ushahidi wake kwamba chanjo hii sio salama. Tumweke kitimoto, aje na watu wake na sisi tuje na watu wetu, alafu sasa ionyeshe live. Ili sasa baada ya hapo watu wasikilize. Si mnasema kwamba you are not a medical personnel. You are in the clergy. Why are you discussing over medical matters and you are not a medical personnel? We who are medical personnel, nyinyi si medical personnel, kumbana jitu la mbinguni sasa. Tunakaa hapa, mimi nakuja na watu wangu, na wewe unakuja na watu, timu mbili, kwa lengo la kujenga nchi. Tujadiliane. Watu wanasikiliza. Swali la kwanza, aliyeivumbua hiyo chanjo mRNA nitakuwa naye mimi hapa. Kwenye timu yangu atakuwepo. Atakuwepo. Anaitwa Dr. Robert Malone, atakuwepo hapo, ambaye ndiye amevumbua hiyo technology ya mRNA, atakuwepo pale. Na ndio Jumanne tutakuwa naye. Atakuelezea kwamba yeye mwenyewe anasema mimi ndio mvumbuzi wa hiyo teknolojia, lakini sishauri itumike. Yeye mwenyewe aliyegumbua. Nilivumbua kwa ajili ya makusudi mengine, sio kwa ajili ya hii. Naongea na watu wa Kenya, na watu wa Uganda, na watu wa Msumbiji, na watu wa Zambia, na watu, naongea na nyie. Alafu mtu anawaza anaichukia Tanzania. Niwaambie kitu, tusichukiane. Anayechanja usimchukie, asiyechanjwa usimchukie, lakini tuende kwa makini. Ukimsikia mtu anakwenda kuchanjwa, mwite dada, umeelewa? Lakini mimi sijaelewa.
Mimi na sasa hivi imetokea bahati mbaya sana ni kwamba ukiwa kwenye grupu, alafu kwenye grupu mle wamo waliochanjwa, ukatupia ka WhatsApp kanachoonyesha madhara ya chanjo, wanakasirika. Pumbavu, mwenda wazimu mkubwa, usitutishe, wanakoleftisha. Kwa nini? Kwa sababu wanajisikia kwamba ina maana sisi tuliochanjwa tutapata matatizo hayo. Lakini bila kujua kwamba, nimalizie, bila kujua kwamba msomi, wazee wetu kule kijijini ambako mimi nimezaliwa, kijiji cha Kabare, wilaya ya Misungwi, tarafa ya Inonerwa, kata ya Buhingo, kijiji cha Kabare, kitongoji cha Busurwa. Kule kijiji kizima hawajasoma. Wanategemea kwamba tukimsikia mwanetu Askofu Gwajima kachanjwa, basi tunachanjwa wote. Unataka niue kijiji kabisa? Kijiji, unajua vijiji vya kwetu na tofauti na nyie. Vijiji vya kwetu kuna kikao cha kijiji. Akifariki mtu inapulizwa pembe du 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 du. Na wajulisha leo kwa mzee Mashishanga kuna msiba, kijana wake wa kwanza yule Masanja amefariki. Wananchi wote wako pale. Ni maisha ya kawaida. Usiwaze wewe chanjo mjini, tuwawaze watu wetu kijijini ambao hawana elimu, hawana nini, wanategemea sisi. Wanasema kwamba wacha nitampigia mwanangu aliye kule mjini atuambie. Unapigiwa wewe sasa. Mwanangu hapa Liwale, hii chanjo iliyokuja iko hapa kijijini kwetu, niende. Wao ukisema nenda, wanaenda. Sasa sisi intellectuals hatutaki kuweka mfukoni akili na tukajiokoa wenyewe. Tuokoe na ndugu zetu. Kama ni kuchanja tumeelewa, tuchanje wote. Lakini kama hatujaelewa tueleweshwe. Umenielewa eh? Nikasema wiki iliyopita kwamba mimi nafunga hoja. Na leo namalizia kwamba nafunga hoja. Ndugu zangu wote mnaonisikiliza, hapana wa kuchanjwa. Hapana wa kuchanjwa. Na ndugu zangu wote mnaopenda kuchanjwa, na nyie chanjweni. No problem. Mheshimiwa Rais amesema kama mtu akikulazimisha kuchanja njoo niambie mimi. Kwa sababu kuna wengine wanakuja kazini, lazima kuchanjwa wote, vinginevyo unaacha kazi. Akikulazimisha kuchanja njoo niambie kwa mlango wa nyuma nimfumue. Kuna watu wanataka kuachisha watu kazi kwa sababu eti hujachanjwa. Nchi yetu imechukua mlengo mzuri. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia kamati yake akasema kabisa chanjo ni ya hiari, anayetaka hewala, anayesiyetaka basi tuachane hivyo. Mkiachana nyama, mkigawana nyama mbichi, kila mtu mapishi yake. Wanaokaanga hapo, wanaokunywa supu hapo, wanaorumangia hapo. Ila mimi na familia yangu ya Ufufuo na Uzima na rafiki zangu, hapana. Mmesikia sasa ndugu zangu eh? Mmesikia ndugu zangu eh? Kuhusiana na jambo hili mimi la kusema hapana, mimi niko tayari kwa chochote utakachoamua isipokuwa kufa. Na yasimamia maneno yangu mpaka mwisho na sigeuki. I stand for what I say and I say what I'm able to stand for. Na yasimamia maneno yangu mpaka kizazi kijacho. Na nitakuwepo. Na tupimane kwa miaka ijayo. Ni nani? Unajua, sikiza nikwambie, weka akiba ya maneno. Kwa sababu miaka miwili mitatu haichelewi. Weka akiba ya maneno. Kuna aibu kubwa inakuja kwa baadhi ya watu. Unaaibika kabisa kwamba bwana, mimi niliwaambia watu hivi, kumbe haikuwa vile. Weka akiba ya maneno na uwe na mtu ambaye atakayekusimamia mbele za watu. Jaribu kuwaza ikitokea, natoa mfano imetokea watu wameumia. Wakakusanyika watu milioni 1 walioumia. Wanasema si wewe ndio ulituambiaga. Yuko wapi hapa? Wakakufuata, sio wanakupiga, tunakuja ututibu.
Na hizi chanjo inapoingia ndani ya mwili wa mtu haitoki. Sio kwamba ni kama dawa nyingine unaweza kufanya manuva yenyewe inakuwa uwewe, yaani wewe na chanjo mnakuwa pamoja, haitoki. Yaani once ukipigwa hivi ndio basi. Ndugu zangu, kule ilikotokea, back to the sender in Jesus name. Irudi ilikotokea kwa jina la Yesu. Leo ni lazima niseme haya kwa sababu mimi naipenda Tanzania. Tukio limetokea nchini mwetu, nafikiri kwa Jumatatu, Jumanne, askari polisi wanne walishambuliwa na askari wanne nafikiri wakafariki dunia. Hili tukio mimi limenisikitisha sana. Kusema kweli, niseme ukweli hicho. Inanisikitisha sana. Na natoa pole kwa jeshi la polisi na kwa Kamanda Sirro, mkuu wa jeshi la polisi, na kwa Mheshimiwa Rais. Tukio hilo la huzuni sana. Unajua kwa nini? Kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zake. Polisi wakiuawa, maanake mali zetu hazina mlinzi na sisi hatuna mlinzi. Si jambo zuri. Kwa hiyo ni pole kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na IGP na polisi wote. Na leo tutafanya maombi maalum kuwaombea polisi wetu. Wasife moyo. Wasife moyo. Kuna watu wengine unakuta wanafurahi, hey, polisi wakomeshwe, wakomeshwe. Wewe unaujua mshahara wa polisi wewe? Kwa hiyo wakati mwingine una balance. Kuna mambo ambayo ni mabaya yamefanywa na mtu, lakini kumu wote. Maaskofu wapo wabaya na wazuri. Maimamu wapo wabaya na wazuri. Polisi wapo wabaya na wazuri. Huwezi kuchukia watu wote kwa sababu ya wabaya watatu wanne na ukaamua kuwahukumu wengine. Hilo jambo halijakaa vizuri. Na mimi kwa kweli limenigusa sana, na natoa pole kwa Mheshimiwa Rais pamoja na IGP na Waziri wa Mambo ya Ndani. Jambo hilo si zuri. Sasa jamani, halitakiwi kufurahiwa. Ni baya. Hebu jaribu kuimagine kuna polisi aliyeuawa ameacha mke, ameacha watoto, ameacha mjomba, ameacha dada yake, kaka yake, mama. Msururu wa watu wana maumivu. Kuna mjane hapa ambaye yeye aliolewa tu na yule polisi. Kuna mtoto hapa ambaye hakupenda azaliwe na polisi, naye analia. Kwa hiyo hiki kitu sio kizuri. Na kitu hiki lazima tumuombe Mungu kwa ajili yake. Nakumbuka wakati ule kulikuwa na shida kule Kibiti, tuliomba tena hapa hapa na Mungu akatusaidia. Na kulipokuwa na mambo kule Tanga tuliomba tena hapa hapa, Mungu atusaidia. Huko ndio kuipenda nchi. Panapofika jambo la pamoja tunashikana mikono pamoja. Tunasema jamani, sisi ni nchi. Tunasimama pamoja wakati mgumu. Hiyo ndio maana ya nchi. Kwa hiyo kwa namna hiyo nataka kuwatia moyo kwamba dunia imeamua kusuka lake jambo, inataka limwagikie kwenye nchi za Kiafrika, lakini kuna watu waliopewa macho na Mungu wameshaona. Wale watu wamegoma kusujudia kile kilichopangwa. Na mimi nataka nimwambie mtu, sikiza niseme kwa neno la Bwana, kwenye mataifa yatakayoporomoka kwa sababu ya agenda iliyotengenezwa na mataifa ya nje, Tanzania haimo. Nirudie tena. Nirudie tena. Kuna mataifa yataporomoka kwa sababu unacheza mziki ambaye biti yake hujaitengeneza. Yatacheza mziki ambao tune yake hujaipanga, wamepanga kule kwa ajili ya makusudi yao. Mataifa makubwa wakileta jambo ni ili nchi zao zibaki juu na zingine ziporomoke. Na hivi ndivyo mambo yanavyotokea. Hivi mambo ya magonjwa haya ni ili nchi ziporomoke. Nikupe mfano, kwa mfano mfupi tu. Mfano mfupi tu ambao mtu anisaidie kupiga hesabu. Mfano tu, ni mfano tu. Huu ni mfano tu. Kwa mfano tukasema tuchanjwe wote. Unajua mimi nilikuwa nawaambia watu mahali nasema hivi, si mnishukuru. Chanjo zimekuja milioni 1 sio na elfu ngapi. Watanzania wako wangapi? Milioni 60. Wangekuja wote mngewadhibiti. Kila mtu anasema nipe na mimi.
Si mnishukuru angalau mimi nimeambia wengine subirini kwanza. Hebu jaribu kuwaza kama kila mtu anataka naweza kufa wakati wote. Ziko wapi chanjo? Ziko Msewe, afu akamwagika wote. Si watakuweni? Angalau nishukuru mimi kwamba nimeambia wengine subirini kidogo. Kwa hiyo unaweza kufikiri Tanzania ni nchi ya kawaida kama zingine. Hii nchi sio ya kawaida. Niamini mimi. This country is not like other African countries. Sio. Nchi hii watu wake walikwenda kupigana vita Msumbiji. Wakamwaga damu zao kuikomboa Msumbiji wakati ule wa Renamo. Watu wa nchi hii wakaenda kupigana vita Namibia. Pigana vita mpaka Namibia ikakombolewa. Botswana, Angola, Rhodesia ambayo ni Zimbabwe ya leo, South Africa, Zambia. Yani kila mahali yani tulikwenda sisi, na hii nchi yetu ndio ilikuwa makao makuu ya nchi ya ukombozi wa kusini mwa Afrika, ilikuwa hapa. Kuna watu wa South Africa wana makaburi yao hapo Mazimbu, hapo Morogoro. Nchi hii imetoa vitu vingi kwa nchi zingine. Leo hii si kwenda South Africa ni kama kwenda ugenini, lakini uhuru wao wameupatia hapa. Zambia, Namibia, Angola, Botswana, Msumbiji, sisi ndio baba yao, tumewakomboa hapa. Watanzania wamemwaga damu zao kwa ajili ya kukomboa nchi za wenzao, kwa sababu Mwalimu Nyerere hakuwa anajiwazia mwenyewe, alikuwa anawazia Waafrika wengine. Sasa nchi hii imetoa sana. Panapotokea mambo Mungu hawezi kuiacha. Anapoiangalia nchi hii, anaiangalia ni kama nchi yake takatifu ambayo ameiweka kwa ajili ya kusaidia wengine. Sasa na sisi yametufika. Nitainua mikono yangu, nitazame milima. Msaada wangu katika wapi? Msaada wangu katika Bwana. Yeye akulindaye hatalala wala hatasinzia, yeye aliye mkuu wa Israeli. Namalizia tena kwa maneno ambayo yashike sana. Rais wa nchi ndiyo icon ya nchi. Rudia tena, rais wa nchi ndiyo icon ya nchi. Rudia tena, rais wa nchi ndiyo icon ya nchi. Yaani rais wa nchi ndiyo simbo ya nchi. Kwa hiyo rais wa nchi anatakiwa kulindwa kwa sababu ndiye anayetukusanya wote kwa pamoja. Kila rais anayeingia madarakani ametoka kwa Mungu. Hicho nataka akili yako ielewe. Kwa hiyo Rais Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndio rais wa Tanzania, ametoka kwa Mungu. Na kwamba unapoona watu wanamtukana usifikiri ni jambo la kawaida, si jambo la kawaida. Mamlaka ya rais inatakiwa ilindwe na watu wote, kwa sababu ndio mamlaka ndio simbo ya nchi yetu, ndio simbo ya utukufu wetu. Kwa hiyo nasema siku zote kwamba ishu ya corona sio ya Mama Samia Suluhu Hassan, sio yake. Ilikuwepo wakati wa Magufuli, Magufuli akairesist, akaipinga. Lakini ule uwezo wa watu kuhimili mambo na tofautiana. Unajua kwenye ulimwengu wa diplomasia ukiipinga corona unaonyesha ni mwehu. Yaani media, kwa mfano niliona jana BBC wanajadili kuhusu Askofu Gwajima, BBC. Eti BBC ndio wananijibu. Jana juzi jana BBC wanamjibu Askofu Gwajima. Mnanijibu wa nini mimi? Mimi sitetei Uingereza. Mimi sijatetea Uingereza, natetea Wangoni, Wandendeule, Wagogo, Wazigua, Waluguru, Wamakua, Wanyamwezi, Wahaya, Wagogo, wanani wengine, Wataita, Wajita, Wamakonde, Wabondei, Wapare, Wachaga, Wanyakyusa, Wabena, wengine Wandendeule, wengine Wahaya, wengine Waha wa Kigoma, wengine Wandamba, wengine Wasambaa, wengine Wakwere, wengine mpaka Mazaramo nayatetea. Nasema hivyo kwa sababu Wazaramo ni watani wangu, mpaka Wazaramo nawatetea. Nawatetea kwa sababu najua kitakachotokea. Jamani, Niliongea habari ya corona miaka 15 iliyopita kabla haijaja. Niliongea na nikaelezea. Sasa kwa nini msinisikilize? Nina neno la kuvusha nchi hii. Tutavuka mkinisikiliza. Kama hamnisikilizi, ninaamsha moyo wa Mtanzania. Ninaingia ndani ya moyo wa mtu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ninamwamsha aseme sichanjwi. Yaani nauamsha moyo. Biblia inasema ndipo Mungu akaamsha moyo wa Koreshi ili aijenge nyumba ya Bwana. Kuna wakati mwingine Mungu anaamsha mioyo. Kila anayenisikiliza mahala popote, Tanzania ni nchi njema. Tanzania tumepewa na Mungu kwa pamoja. Tumheshimu rais wetu, tumsapoti rais wetu, tumtie moyo rais wetu, tuwe pamoja naye, ila kuchanjwa hapana. Umenielewa sasa? Tumtie moyo, tushike sheria ya nchi, tulipe kodi, tufanye kazi kwa bidii, tupendane, tuwasaidie polisi, tumheshimu rais, makamu wa rais, waziri mkuu, tumheshimu spika, naibu spika, tuheshimu jaji, jaji mkuu na viongozi wetu wote, ila kuchanjwa hapana. Leo ndio nimefunga mjadala. Nani amenielewa jamani, ndugu zangu? Sawa sawa. Sasa baada ya kukataa kuchanjwa ufanyeje? Cha kwanza, unakula matunda yenye vitamin C. Vitamin C inasaidia kuongeza nguvu kinga ya mwili. Vitamin C, matunda yanayopatikana ni nini? Machungwa, maembe, mapela, ingine papai. Kula matunda hayo yanaongeza vitamin C. Kingine, uwe na vitamin D ya kutosha. Unapata wapi? Ota jua. Mwe mnaota jua. Kingine unapata na zinki. Zinki unapata kutoka wapi? Tangawizi. Piga ile tangawizi zito lile mpaka unasikia kama limekwama kifuani. Unapata vitamin, unapata zinki pale. Ukienda kwenye kaduka unauza, jamani nataka vitamin C, wanakupa kidonge unakuwa nacho. Unakuwa unatafuna wakati mwingine. Au D. Fanya mazoezi ya kutosha. Wewe na mkeo amka chumbani unaanzia baby up, baby down, up. Mnaanza na mkeo chumbani. Mnaanza unamtia moyo mkeo, baby twende, mpaka mna sweat. Naenda kazini. Fanya mazoezi ya kutosha. Si ndio eh? Msiache kufanya mazoezi, fanya mazoezi hata kama push up. Piga push up hata ile unapeza afu unasimama hivi, sio ile yenyewe kabisa. Piga push up zako 20. Mimi kila siku nikiamka lazima nipige push up zangu za kutosha. Nakimbia kila siku kilomita 4 mpaka 8 kwa siku. Alafu napiga push up zangu za kutosha, alafu naianza siku, alafu napiga maombi. Itakupa afya. Sawa sawa, nawa kwa mikono, nawa kwa sabuni unapokuwa umetoka mahali fulani, nawa kwa sabuni, alafu nena kwa lugha, reka pasa tata. Alafu jipe moyo. Tumaini Mungu na nguvu zake. Bwana asipoilinda nyumba, wanaolinda wakesha bure. Bwana asipoujenga mji, wanaojenga wafanya kazi bure. Ulinzi wa kimungu ni wa muhimu sana. Sawa sawa ndugu zangu eh? Sawa sawa, kwa hiyo fanyeni hivyo. Na mimi nakwambia hakika Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Mifano mizuri huwa naitoa kwa wazee. Wakati corona inaingia kwenye tensi kabisa hapa tulikuwa tunaabudu. Nikakwambia mzee Gwajima amekuwa hapa tangu miaka 2 iliyopita. Ana miaka anaingia 87. Yupo hapa. Tunaabudu naye. Yupo. Kumtumaini Mungu kunaongeza siku. Kunaongeza siku. Kwa hiyo nawatia moyo wa Tanzania. Popote pale mlipo msiogope. Twende mbele. Songe mbele. Tie nguvu. Na haya mambo tutaweza kabisa. Basi naomba niombe kwa ajili yako. Inamisha kichwa chako niombe. Ninashindana mifumo ya dunia. Ewe mifumo ya dunia uliye na lengo baya juu ya taifa letu, katika jina la Yesu. Mifumo ya uharibifu, mifumo ya kifo, mifumo ya kupunguza watu duniani, mifumo ya kuwawekea watu chip, mifumo ya control, Nakuja kinyume na wewe kwa jina la Yesu. Mimi ni mtumishi wa Bwana wa saa hii, kwa damu ya mwanakondoo nashuka mpaka pande za mwisho napokaa. Ewe Mungu wa taifa hili, Mungu wa Tanzania, na miliki anga la Dar es Salaam, Hiraka Pasete, mkuu wa anga la Dar es Salaam, mfalme wa anga la giza katika Dar es Salaam, na kukamata na kupinga. Imeandikwa, mpingeni, mkaribieni Mungu, mpingeni Ibilisi na atawakimbia. Na kupinga mkuu wa anga la Tanzania, na kupinga mkuu wa anga la Tanzania kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Na kamata mamlaka za giza, uweza wa giza, nguvu za giza, wakuu wa anga kwa jina la Yesu. Naamuru kuanzia sasa mapepo, uchawi, shirikina kwa jina la Yesu. Mamlaka ya giza iliyojiandaa kuimeza Tanzania, hautaimeza Tanzania kwa jina la Yesu. Mamlaka ya kichawi, mamlaka ya kishetani, mamlaka ya giza, utameza Tanzania kwa jina la Yesu. Ninaizunguka Tanzania kwa moto wa Bwana. Reka pasete. Namzunguka rais kwa damu ya Yesu. Namzunguka makamu wa rais kwa damu ya Yesu. Namzunguka waziri mkuu kwa damu ya Yesu. Nazunguka baraza la mawaziri kwa damu ya Yesu. Nazunguka manaibu waziri kwa damu ya Yesu. Nazunguka mwenyekiti wa bunge, wenye viti wa bunge kwa jina la Yesu. Spika na naibu spika na wenye viti wa kamati, na wazunguka kwa damu ya Yesu. Nazunguka jaji mkuu na mahakama yote na Watanzania wote mmoja mmoja. E Baba wa mbingu na nchi, reka pasata, napiga magoti mbele zako. Na waleta watu wote walio Tanzania, wa makabila yote, wa rangi zote, na waleta mikononi mwako kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, I come before you, sovereign Lord. It is not by my righteousness. It is not by my prayer. It is not by my prayers, but by your grace. I stand against all forces and powers of darkness, dominions of darkness, hosts of evil spirits, authorities of darkness. Kwa jina la Yesu, mamlaka za giza, mamlaka za giza, mamlaka za kichawi, mamlaka za rohoni zenye lengo la kulimeza taifa, nashuka mpaka pande za mwisho, mahala ambapo mmekaa, na wavamia kwenye vikao vyenu vya kichawi. Nazungumza na nyie kwa damu ya mwanakondoo. Hiraka paseteta, heria mama mama, heria makapashata, heria kapasatata, heria batanyika, tanyika, tanyika. Natonya mipango miovu, natonya hila za uovu kwa jina la Yesu. Tanyika, hera kapasapa, hila iliyobebwa na mwanadamu, hila iliyobebwa na mnyama, hila iliyobebwa na shetani, hila iliyobebwa na kiongozi, hila iliyobebwa na kiongozi wa dini au mtu yoyote, natawanya hila zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tawanyika, tawanyika. Herakapapasata, heriamakapasetetete, hirakapasatata, heriamamamamamamama, ibobosapa, kwa jina la Yesu. Shambulia. Imeandikwa, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina. Imeandikwa, lolote nitakaolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote nitakaolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Imeandikwa, mkaribeni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Imeandikwa, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nasimama kwa maandiko hayo. Imeandikwa, mimi nimejengwa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitanishinda. Nasimama kwa zamu yangu, herakapa, juu ya mkuu wa ulimwengu na kazi zake, juu ya mkuu wa ulimwengu na magonjwa yake, juu ya mkuu wa ulimwengu na project zake. Yamakapasata, eriakapa, njoo sheteke pasata, heriakapa shoto, yamakapasata. Navunja mamlaka zote, navunja kazi zote, navunja mipango yote, navunja hila yote, navunja roho ya mauti, navunja roho ya kifo, navunja roho ya woga iliyoingia Tanzania kwa mamlaka ya jina Yesu. Usiogope, usiogope, usiogope. Uhai ni mali ya Bwana, uzima ni hali ya Bwana, uzima ni mali ya Bwana. Usiogope kwa jina la Yesu. Pokea afya, pokea uzima. Makabila yote 120 ya watu wote wa Tanzania, kuanzia Dar es Salaam kwenda Pwani, kwenda Tanga, kwenda Kilimanjaro, kwenda Arusha, kwenda Manyara, kwenda Singida, kwenda Dodoma, kwa jina la Yesu, kuja Morogoro, kwenda Tabora, kwenda Simiyu, kwenda Shinyanga, kwenda Mwanza, kwenda Musoma, kwenda Geita, kwenda Bukoba, kwenda Kigoma, kwenda Rukwa, kwenda Sumbawanga, kwenda Mbeya, kwenda Iringa, kwenda Ruvuma, kwenda Lindi, kwenda Mtwara, rekapasa, rebaba, ye yoko sata, kwenda Zanzibar, kwenda Pemba, rema kapasata, rekapa, imasakata. Funguka na amuru moto wa Mungu tembee.
Kwenye miji yote na mikoa yote niliyoitaja, moto wa Bwana utembee. Teketeza wadudu wa corona, teketeza. Kama kuna mtu yoyote ana import wadudu wa corona, na amuru teketeza naye, choma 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 kwa damu ya Yesu. Kama kuna mtu yoyote mahala popote, au kuna nyumba yoyote mahala popote, mahala ambapo wamehifadhiwa virus wa corona, kama kuna importation yoyote, kama kuna mtu ana advocate yoyote, na mteketeza, teketea na amuru radi ya Mungu ikupige, radi ya Mungu impige, radi ya Mungu impige, radi ya Mungu impige. Pigwa kwa jina la Yesu. Shanda kapa. Kila mtu aanze kuomba sasa. Hebu simama uanze kuomba. Shambulia sasa. Linda mikoa yote ya Tanzania. Anzia na Dar es Salaam, nenda Pwani, nenda Morogoro. Anza kuomba kwa ajili ya mikoa yote kwa dakika chache. Simama uanze kuomba. Omba moto wa Bwana kama umejazwa Roho Mtakatifu. Nena kwa lugha. Shando kosakapa, rekapa satata. Anza kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na mpinga aliyebeba farasi ya uovu, aliyebeba farasi ya korona na kufyatua. Pinga, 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 pinga kwa jina la Yesu. Shandoko sakapa, herakapa satata, heriakapa sototo, hirakapa ha ha, hehe satata, heriamakapa satata, heherai, hi makapa sata, herakapa satata to, yamakapa satetete, shatoko soko shatapa.
Paramama shatakapa, reketarababa. Ramakapa shakata, imakapa, ratakapa, yamahandu makaparaba, ramama shatakapa, yandokoporiamama, rakata, shakapa, ratakopori mahanda, imakapa shakata, na shambulia falme zako, kwa damu na kondoo, yote keparaba, shaba, yatokoporada, na chiamoto, ya handukapa, erababo sata, eramama shata, erakaparada, eshababakapa, yandokoporada, era, yato yaba, yekeperama, imashakapa, ikoporada, yatokoporada, yamashakapa, napasua utawala wako, napasua falme zako, yahandukapa, erababosata, erikaparada, eshamamama, ikapa, ishobaba, ikapa yata, ishokoporada, ibababa kapa, yatokoporada, imashababa, ikopoyata, eshababa, shata, kapa, shokoporada, ibasata, ibababa, sata, ekeperuta, imashokopo, ikeperada, ishobaba sata, ikepeya mama, imasho.
Uhu. Amen. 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 Wakati umesimama, tutaombea watu kadha wa kadha ambao ni wa muhimu sana kwa mwelekeo wa taifa hili. Kwanza tutamwombea Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tutaomba kwa nguvu zetu zote. Huyu ndiye rais wetu na ni wa muhimu sana kwa mwelekeo wa nchi yetu. Tutamwombea makamu wa rais Philip Isdor Mpango. Huyu ni msaidizi mkuu wa Mheshimiwa Rais. Tutamweka mikononi mwa Mungu. Tutamwombea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Huyu ndio kiongozi wa shughuli za serikali bungeni na ni mkuu wa serikali pia. Tutamwombea kwa nguvu zetu zote. Tuombee hawa watu watatu kwa nguvu zetu zote. Tuwaweke kwenye mikono ya Mungu kwa nguvu zetu zote. Mungu awape hekima, Mungu awape maarifa, Mungu awalinde, Mungu awatangulie, uso wa Mungu uende pamoja nao. Hebu tuombe sasa kwa pamoja. Tumwombee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumwombee Mheshimiwa Makamu wa Rais Isdor Mpango, tumwombee na Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Taifa la Tanzania. Tuombe kwa pamoja. Shataka paramasaka. Namleta mikononi mwako Bwana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, namleta mikononi mwako Bwana Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania, namleta mikononi mwako Bwana Isdor Mpango, Makamu wa Rais. Kwa jina la Yesu Kristo, wape hekima, wape akili, wape maarifa, wape macho ya kuona kuiongoza nchi hii katika jina la Yesu. Tunawazunguka kwa wigo wa moto wa Mungu kwa jina la Yesu. Tunamzunguka Mama Samia kwa damu ya Yesu, tunamzunguka Mpango, tunamzunguka Majaliwa kwa jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili yao, wape nguvu, wape nguvu, wape hekima, wape maarifa katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Tutaombea watu wengine wawili. Tutamwombea spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na naibu spika Pamoja na jaji mkuu, naibu spika pamoja na jaji mkuu wa Tanzania. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunamleta spika wa bunge la Tanzania na naibu spika Tulia Ackson, tunamleta na jaji mkuu wa Tanzania Rekapasetete merabakapasetete beriamakapasatata. Tunaombea Bwana kwa jina la Yesu, tunaomba kwa ajili yao, wape hekima, wape maarifa ya kuamua na la kuamua, kujua wakati wa amua na wakati wa kuamua, kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia leo Rekapasaka, spika wa bunge la Tanzania, naibu spika na jaji mkuu wa Tanzania, tunaweka mikononi mwako Bwana. Zungumza na wao, sema na wao, sema na wao kwenye ndoto, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Kundi la tatu tunaweka mikononi mwa Bwana wakuu wa majeshi yetu yote, mkuu wa jeshi la wananchi, mkuu wa jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la magereza, usalama wa taifa na majeshi yote tunaweka mikononi mwa Mungu. Tuwaweke hao kwa sababu na wao ni wa muhimu sana kwenye kuhakikisha taifa letu linakwenda vizuri. Baba, katika jina la Yesu, nawaleta wakuu wa majeshi katika mikono yako. Namleta General Mabeho katika mikono yako. Namleta Diwani Athumani katika mikono yako. Namleta Bwana Sirro Simon katika mikono yako. Namleta Bwana mkuu wa jeshi la magereza kwa jina la Yesu. Wape courage, wape nguvu, wape ushindi, wape mwelekeo kwa jina la Yesu. Wasaidie Bwana kusonga mbele, wasaidie kuilinda taifa letu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wape afya, wakinge na pressure mbalimbali na wasaidizi wanaowasaidia kwa jina la Yesu. Rekapasete birakapapa hirababaka, tunawakabidhi mikononi mwako, wasaidie kumpa Mheshimiwa Rais ushauri unaokoa nchi yetu. Wasaidie, msaidie Mabeho, msaidie Simon Sirro, msaidie, msaidie, msaidie Mheshimiwa Athumani Diwani, msaidie, msaidie mkuu wa jeshi la magereza. Naomba Bwana, na wazunguka kwa moto wako na kwa ulinzi wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mpigie Bwana makofi, mpigie Bwana makofi. Shitike musu tululu uyamakaparabasete. Tunaombea mawaziri wote Baba, kwa jina la Yesu, nawaleta mawaziri wote katika mikono yako ambao dhamana ya kuongoza nchi wamepewa wao. Ninaomba kwa jina la Yesu, nafyeka kwa damu ya mwanakondoo mawaziri wasiojitambua na wafyekelea mbali kwa jina la Yesu. Mawaziri, naweka moyo wa kumsaidia Mheshimiwa Rais, moyo wa kumtetea Mheshimiwa Rais, moyo wa kumsemea Mheshimiwa Rais, moyo wa kuzungumza kwa niaba ya Rais kwa jina la Yesu Kristo. Naweka ulinzi juu yao na manaibu wao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mawaziri wote nawaleta katika mikono yako Bwana Yesu. Naomba uwalinde, naomba uwatunze, naomba uwahifadhi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Tuombee makatibu wakuu wa wizara zote, tukianza na katibu mkuu kiongozi na makatibu wakuu wa wizara zote katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunawaleta makatibu wakuu wa wizara wote. Tunamleta katibu mkuu kiongozi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunaomba ulinzi juu yake, msaidie Bwana, na makatibu wengine wote wa wizara zote na manaibu wao. Walinde Bwana, waongoze Bwana, wape umahiri wa kufanya kazi ya kujenga nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba kwa ajili yao, Mungu watunze, Mungu walinde makatibu wakuu wote wa wizara zote na manaibu zao na wakurugenzi walio chini yao. Na waombea neema ya Mungu, na waombea neema ya Mungu, na waombea ulinzi wa Mungu, wawe na afya, asipatikane hata mmoja atakayekufa au atakayeugua ugonjwa wa corona. Na walinda kwa damu ya Yesu, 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 na walinda kwa damu ya Yesu. Tuombe kwa ajili ya wakuu wa mikoa yote. Tunaomba Bwana kwa ajili ya wakuu wa mikoa, mkoa wa Dar es Salaam, namleta Amos Makalla katika mikono yako, uliyemfanya kuwa kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na ndugu zake wengine wote na wakuu wa mikoa wengine wote. Reka Pasaka, wakuu wa mikoa yote ya Tanzania na waleta mikononi mwao, na walio chini yao marasi na wenyewe nawaleta mikononi mwao kwa jina la Yesu Kristo. Shando kosakapa peria makapa shata hera kapapa. Bwana uwalinde wakuu wa mikoa yote ya Tanzania, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Pwani, mkuu wa mkoa wa Morogoro, mkuu wa mkoa wa Tanga, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mkuu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Manyara, mkuu wa mkoa wa Singida, mkuu wa mkoa wa Dodoma, naweka mikononi mwako Bwana, mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Shinyanga, mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa wa Musoma, mkuu wa mkoa wa Geita, mkuu wa mkoa wa Kanda ya Ziwa, mkuu wa mkoa wa Bukoba, mkuu wa mkoa wa Mara, mkuu wa mkoa wa Kigoma, mkuu wa mkoa wa Sumbawanga, mkuu wa mkoa wa Katavi, mkuu wa mkoa wa Songwe, mkuu wa mkoa wa Mbeya, mkuu wa mkoa wa Iringa, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, mkuu wa mkoa wa Lindi, Mkuu wa mkoa wa Mtwara, wakuu wa mikoa yote ya Tanzania, Mbeya naweka mikononi mwako, walinde Bwana, watunze Bwana, wape maamuzi na nguvu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa jina la Yesu Kristo. Shatukusaka parabata. Tunaombea marasi wote walio chini ya wakuu wa mikoa kwa jina la Yesu. Naombea marasi wote walio chini ya mkuu wa mkoa, watenda kazi, watenda kazi, watenda kazi. Naomba Mungu wasaidie, wamsaidie Mheshimiwa Rais na wasaidie nchi yetu katika jina la Yesu. Tuombee ma-DC wote, ma-DC wote katika jina la Yesu. Tunazileta wilaya zote za Tanzania na waleta waheshimiwa ma-DC wote rekapasatata na walio chini yao madasi, naweka kwenye mikono yao mitakatifu katika jina la Yesu. Naombea ma-DC wote Tanzania yote, nikianza na DC wetu wa Ubungo, na DC wetu wa Kinondoni, na DC wetu wa Ilala, na DC wetu wa Temeke, ma DC wote wa mikoa ya Dar es Salaam naweka kwenye mikono yako, na madasi wao naweka kwenye mikono yao Bwana. Rekapasha ma DC wote wa mkoa wa Dar es Salaam, ma DC wote wa mkoa wa Dar es Salaam na madasi wao, na walinda kwa damu ya Yesu, na walinda kwa moto wa Bwana katika jina la Yesu. Nafukuza uchawi unaotumwa juu yenu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vunja vunja kila nguvu za giza zinazotumwa kwa kila DC na kila DAS kwa jina la Yesu. Wilaya zote za Tanzania, wilaya zote za Tanzania, wilaya zote za Tanzania, ma DC wote, pokea ulinzi wa Bwana, pokea ulinzi wa Yesu, pokea ulinzi wa Yesu, pokea ulinzi wa Yesu kwa damu ya Yesu Kristo. Tuombee wakurugenzi wote, wakurugenzi wote wa manispaa au halmashauri au council. Tuombee wakurugenzi wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na waleta wakurugenzi wote wa halmashauri au council, naleta halmashauri ya Kinondoni, naleta Ubungo, naleta Kigamboni, naleta Ilala, naleta Temeke, halmashauri zote. Naombea wakurugenzi wote kwa damu ya Yesu Kristo. Shanduku sakapa, hirakapasapa, wakurugenzi wote Tanzania yote, wakurugenzi wa halmashauri, wakurugenzi wa council, wabariki, wasaidie, wape afya, wape uzima. Sheteke pashata, rekapasata, herakapasata, herakapasa, heriokosaka. Naomba uzima, naomba uzima, naomba uzima. Herakapasha, heriakapa. Waombee mamea wote. Mahala ambapo hapana mea, kama kuna mwenyekiti wa council au mwenyekiti, waombee mamea wote kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na waleta mamea katika mikono yako. Namleta mea wa Ubungo, namleta mea wa Kinondoni, na waleta mamea wote Temeke, Ilala katika mikono yako. Naleta mea, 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 mea wa Dodoma, na waleta mamea wote na wenye viti wa halmashauri, wenye viti wa council, mahala popote mlipo, na wasaidizi wenu, na waleta mikononi mwa Bwana. Herekapasete yarakapasototo hirikapashatata heramakapasoto heriabakapapa, naleta mikononi mwa Bwana. Heriakapasha. Ombea na madiwani wote, diwani wote wa Tanzania kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na waleta waheshimiwa madiwani wote, maheshimiwa madiwani wa kata zote za Tanzania kwa jina la Yesu. Wasaidie maheshimiwa madiwani kwa jina la Yesu, wape afya, wape uzima, na wakinga na magonjwa, na wakinga na mauti kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Madiwani wote wa kata zote za Tanzania, ewe diwani unayenisikiliza, ninaamuru Mungu akulinde, Mungu akupe afya, Mungu akupe uzima, Mungu ainyoshe njia yako, ulindwe na Bwana, hautakufa kwa korona, hautakufa kwa korona, nasema kwa jina la Yesu, ulindwe na Bwana. Rekapasekeshata heramakapapa. Tuombee wabunge wa majimbo yote kwa mamlaka ya jina la Yesu, na waleta mikononi mwako Bwana wabunge wa majimbo yote ya Tanzania, wabunge wa upinzani na wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wote kwa pamoja rekapasata, na wafunga wabunge na wakumbatia wabunge kwa mikono yako, kwa nguvu zako, kwa faraja yako, kwa amani yako, waheshimiwa wabunge wote kwa jina la Yesu Kristo. Shatokosakapa periamakapashe hema kapasapapa, na wazunguka wabunge kwa moto wako kwa jina la Yesu. Wape akili, wape moyo, waamke, walinde, asipatikane hata mbunge mmoja atakayekufa kwa korona, na kulinda kwa moto wa damu ya Yesu. Ewe mbunge, na kulinda, na kulinda mbunge, wenye viti wa kamati na walinda kwa jina la Yesu, wenye viti wa kamati na manaibu wenye viti na walinda kwa damu ya mwanakondoo. Rekapasakapa, namleta katibu wa bunge katika mikono yako na wasaidizi wake na sekretarieti yote ya bunge kwa jina la Yesu Kristo, linda kwa jina la Yesu. Shatokosakapapa, namleta katibu wa Chama cha Mapinduzi Sheke pasakapapa heria kapasha, Mheshimiwa Chongolo heria kapasapapa, na walio chini yake na sekretarieti yake yote, na walinda kwa damu ya Yesu, na walinda kwa damu ya Yesu, na walinda kwa damu ya Yesu, na walinda kwa damu ya Yesu. Shatokosakapa peria kapasata heria kapasototo heria kapasapa, namlinda Mama Christina Mndeme rekapashakapapa, namlinda Kanali Rubinga pera kapashaka, namlinda Shaka Kapasapa, heria kapa, nalinda sekretarieti yote, sekretarieti yote, sekretarieti yote kwa jina la Yesu. Shatokosakapa, hirakapashata, heria kapashapa, wenye viti wa chama mikoani, wenye viti wa chama wilaya, makatibu wa chama mikoani, makatibu wa chama wilaya, na kila mmoja namlinda kwa jina la Yesu. Rekapasatata, heria kapashata. Tunaombea sasa Mtanzania mmoja mmoja, Mtanzania mmoja mmoja, Mtanzania mmoja mmoja, Mtanzania mmoja mmoja. Na waleta Watanzania mmoja mmoja. Ewe Mtanzania unayesikia sauti hii, na kuleta mbele za Bwana kwa damu ya mwanakondoo, na amuru ulinde na Bwana kwa jina la Yesu. Mahala popote ambapo Mtanzania upo, usiwe na hofu ya korona kwa jina la Yesu. Umepita kutoka mautini, umeingia uzimani. Na amuru ulinzi wa Mungu juu ya kila Mtanzania. Kila Mtanzania anayesikia, watoto wadogo, watu wazima, kina mama, watu wazima, waliosoma, wasiosoma, na kulinda kwa damu ya Yesu. Utakuwa salama. Nasema utakuwa salama. Nasema utakuwa salama. Nasema utakuwa salama. Uwe salama kwa jina la Yesu. Uwe salama kwa jina la Yesu. Uwe salama kwa jina la Yesu. Shatoko sakapa, periaba sakapa. Naombea misikiti yote, naombea misikiti yote, naombea maimamu wote, naombea mashehe wote, naombea viongozi wa dini ya Kiislamu wote. Rekapa shakapa. Namwombea shehe mkuu na mashehe wote wa mikoa na mashehe wote wa wilaya na viongozi wengine wote wa dini ya Kiislamu. Naweka kwenye mikono yako Bwana kwa jina la Yesu, walinde kwa jina la Yesu Kristo. Asipatikane hata mmoja atakayepotea kwa jina la Yesu Kristo. Shatoko sakapa, heriakapa shatapa, periakapa shapapa, heriakapapapa. Namleta shehe mkuu periaba na wasaidizi wake, shika mashehe wa mkoa, shehe wa wilaya, perakapasa na mashehe wa kata, terekepe, Tanzania yote na walinda kwa damu ya Yesu. Na waleta watu wengine wote, Wahindu, Wayoga, wasiokucha wewe, dini zote na madhehebu yote, madhehebu ya Anglikana, madhehebu ya Lutheran, madhehebu ya Kiprotestanti, madhehebu ya Kipentekoste, madhehebu ya Wasabato, na watu wote walio Tanzania, na walinda kwa jina la Yesu, na walinda kwa jina la Yesu, na walinda kwa jina la Yesu, na walinda. Naweka ulinzi wa Mungu juu yako, naweka ulinzi wa Mungu juu yako. Pokea ulinzi kuanzia leo, pokea ulinzi juu ya magonjwa, pokea ulinzi juu ya corona, pokea ulinzi juu ya magonjwa, pokea ulinzi. Na watu wote waseme amen, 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 haleluya, amen, haleluya. Sheteke pasa. Naweka ulinzi juu ya wote wanaonitazama kwenye mtandao. Na wewe uliye hapa, inua mikono yako. Wale wote kama kwenye mtandao, shika mkono wako kifuani. Maombi haya yatakupata ukiwa mahala popote, hata kama ukiwa kijijini. Rekapasete. Nimetumwa na Mungu kwa ajili yako. Nimetumwa na Mungu kukinga na madhara. Mimi sina uwezo, lakini anayemtumikia anaweza kufanya mambo ya ajabu kuliko tuwazayo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yule anayenisikiza mahala popote, wewe unaye uliye na simu mkononi, wewe uliye na kompyuta, wewe mliyekusanyika kundi mahali, kanisa, kwa jina la Yesu, na kuombea wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimeapa kwa Bwana, nimeapa kwa Bwana, hautakufa kwa corona wewe, hautakufa kwa corona wewe, hautakuwa contaminated kwa jina la Yesu. Naamuru Mungu akulinde, naamuru Mungu akulinde, uwe na afya kwa jina la Yesu. Pokea afya, kila Mtanzania pokea afya kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya woga, woga toka, hofu toka kwa jina la Yesu. Pokea roho ya uzima, pokea roho ya uzima kwa jina la Yesu. Pokea roho ya uzima kwa jina la Yesu. Pokea roho ya uzima kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi na useme mimi mzima. Sema mara ya pili, mimi mzima. Sema mara ya tatu, mimi mzima. Sema mara ya nne, mimi mzima. Sema mara ya tano, mimi mzima. Sema mara ya sita, mimi mzima. Mara ya saba na ya mwisho sema mimi mzima kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi. Naomba ukae. Naomba unisikize kwa makini sana. Unisikize kwa makini sana. Vita juu ya ugonjwa huu sio ya kinchi, ni vita ya ulimwengu wote. Ndani ya kinachoitwa chanjo kunaweza kuwa na mambo mengi sana. Mungu ameahidi atakulinda wewe na familia yako. Nikupe mfano. Ulinzi wowote wa kibinadamu kama Mungu hayuko pamoja na wewe, hutaweza. Hebu jaribu kuwaza mataifa kama Marekani yanayolindwa na teknolojia na satellite, lakini unafinji wale wanaolinda wanakesha bure, na Mungu asipoijenga nyumba, wale wanaojenga wanafanya kazi bure. Mtegemee Mungu, muombe kwa lugha yako, kwa dini yako, Mungu anaishi. Mungu anapenda watu wote. Pigie Bwana makofi.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo,